Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'ala al-islama dinana wa ja'ala al-Qur'ana kitabana wa ja'ala Muhammadar Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam an-nabiyya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Kama qala Allahu ta'ala fi Qur'anil Karim ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma huu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, na wahusieni pamoja pia na kuikumbusha nafsi yangu katika swala ambalo limetiliwa msisitizo kuwa ndio mafanikio ya mwanadamu, na swala yenyewe ni kumcha na kufuata sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na tufahamu ya kwamba ikiwa mtu hayuko tayari kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata sheria zake zile ambazo alizozipanga, basi mtu huyo anakuwa hana thamani hapa duniani mpaka akhera. Mtu akiwa anafuata matamaniwa ya nafsi yake, si kufuata sheria na mwongozo sahihi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempangia, hushuka thamani mtu huyo na kuwa uchi ijapokuwa amevaa mavazi. Kwa hivyo, khairul libasi almar'i ta'atu rabbi, vazi bora kwa mtu, vazi ambalo litakalomfanya mtu kuwa na thamani siku ya kiyama ni ta'atu rabbi, kuishi kwa kufuata sheria ambazo Mungu amekupangia. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, wala hakuna kheri, hakuna njia ya shortcut ya kusema naweza kupita huku nikaepukana na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili kuepukana na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakiwa uishi kwa kufuata sheria na mlolongo sahihi ambao ameuleta Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ndugu zangu katika iman, Allah ametujalia afya tele. Leo katika kukumbushana insha Allah tutazungumzia japo kwa mukhtasari jambo ambalo limekuwa kero kubwa sana katika jamii, jambo ambalo limekuwa likiwasumbua sana watu na amani ndani ya nyumba zikakosekana. Leo tutazungumzia wajibu wa mke kwa mume. Leo tutazungumzia wajibu wa mke kwa mume au haki za mke kwa mume. Kwa nini tukaamua kuzungumzia wajibu wa mke kwa mume? Kumekuwa kuna migogoro mbalimbali katika ndoa. Watu wamekuwa wakiachana, talaka zimekuwa nyingi. Watu wamekuwa wakigombana, watu wamekuwa wakipigana, wengine wakikimbiana katika ndoa. Lakini haya yote ni kwa sababu tumesahau maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja amesahau wajibu wake kwa mwenziwe. Mume anatakiwa kufahamu kitu gani ambacho anatakiwa kumfanyia mkewe, na mke pia anatakiwa kufahamu wajibu gani anatakiwa kuufanya juu ya mumewe. Sasa haya yakikosekana katika jamii, ndio leo ukaona migogoro, ndio leo ukaona ndoa zina miezi miwili basi zinavunjika, kila mmoja ataka talaka aende akaendelee na maisha yake, kwa sababu ya watu kuto kufahamu wajibu wake. Sasa tutazungumzia wajibu wa mke kwa mume.
Ama ndugu zangu katika imani, katika aya ambayo tumeitangulia kusoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, na katika dalili za kuonyesha ukubwa wake Mwenyezi Mungu au katika alama za kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni wahide, ni mmoja, hana mshirika wala hakuzaa wala hakuzaliwa, ni kutuumbia sisi kutokana na nafsi zetu tukapata wenza, azwaja, kutokana na wewe mwenyewe ukapata mwenza. Bimaana hii ni mazingatio kwa watu wenye akili kwamba Mwenyezi Mungu akatuumbia kutokana na sisi ikapatikana mwenza, akapatikana mwenzako. Ni mazingatio kwa watu wenye kutafakari. Tena sasa nini faida yake au madhumuni ya Mwenyezi Mungu? Anasema litaskunu ilaiha, ili watu wapate utulivu, ili upatikane utulivu katika hao watu wawili. Sasa hii litaskunu inakosekana katika ndoa. Ndio unaweza kuona leo mtu yupo katika ndoa lakini akitembea mtaani kama amechanganyikiwa. Si kwamba anapenda kuwa vile, hii litaskunu imekosekana. Lakini anasema, anaendelea kusema wajala bainakum mawaddatan wa rahma, kisha Mwenyezi Mungu akajalia kati ya hawa wawili mawaddatan wa rahma, mapenzi na huruma. Watu watakapokuwa wanafuata wajibu, wanapendana, basi Mungu anajalia huruma kati yao wote, wanakuwa wanaoneana huruma. Sasa haya anasema inna fi dhalika, katika hayo, inna fi dhalika, katika hayo la ayatan uli li ayatan, ni mazingatio, likaumi yatafakarun, kwa watu wenye kufikiria. Hapa inazungumziwa ndoa. Kwa hivyo katika ndoa, kupatikana ndoa hii ni mazingatio kwa watu wenye kutafakari. Sasa aya hii inatuletea mambo mawili ambayo ni ya msingi sana, mawaddatan wa rahma, mapenzi na huruma, wasakina na utulivu. Lakini leo imekuwa watu wamo katika ndoa, mawadda hakuna, wala huruma hakuna, sakina hakuna. Kwa nini vikakosekana hivyo wakati Mwenyezi Mungu akasema lengo la watu kuwa katika ndoa ipatikane utulivu, ipatikane sakina? Tunakuja kuona leo ndoa nyingi zimekuwa hazina utulivu kwa sababu ya watu kuto kufahamu wajibu wako. Wewe unatakiwa kufanya nini juu ya mwenzako na mwenzako anatakiwa kufanya nini juu yako wewe. Ndio ikakosekana sakina, utulivu. Sasa tuangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye anasemaje katika hadithi, katika wajibu wa mke kumfanyia mume, yale ambayo mke anapaswa kushikamana nayo kumfanyia mumewe. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema haku zauji ala zaujati, haki za mke juu ya mumewe, haki za mume juu ya mkewe. Haku zauji ala zaujati, malengo au mambo ya muhimu ambayo ya msingi ya mume anatakiwa kuyapata kutoka kwa mkewe. Jambo la kwanza, alla tamnau nafsaha, asimzuilie mume nafsi yake. Wa in kana ala dhahiri katabi, hata ikiwa juu ya mgongo wa mnyama. Hii imekuwa mtihani sana, tena imekuwa mtihani sana. Ndoa leo hazina utulivu. Mke akikasirika ndani ya nyumba, bwana mume anaweza asikashindwa kumwagilia moyo hata miezi miwili. Anaingia anatoka, anaingia anatoka. Wanawake leo wanapata madhambi makubwa kwa Mwenyezi Mungu. Wakikosana na waume zao hawatimizi ule wajibu ambao wanatakiwa kuwafanyia waume zao. Jambo la tendo la ndoa, Mwanamke kumfanyia mumeo kwako ni lazima, labda uwe ulikuwa unaumwa au upatikane udhuru, lakini si kwa sababu eti mmegombana basi mume ndo anashindwa kumwagilia moyo. Hapo ni mtihani, unaingia katika makosa makubwa sana. Tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatolea mfano wa inkanati ala dhahiri katabi, hata ikawa juu, hata labda ikawa juu ya mgongo wa mnyama. Ametolea mfano juu ya mgongo wa mnyama, bimaana hata mume akikuhitajia bwana, iwe jikoni bwana, hapa iwe tu ni salama kwamba watu wasione, iwe ni salama sehemu ambayo kidogo yenye hifadhi. Mume akakuhitajia, basi wewe unatakiwa kumpatia. Lakini leo wanawake wakigombana na waume zao hawawapatii haki zao katika tendo la ndoa. Mume anaweza akakaa kiugumu hata miezi miwili mitatu. Vipi sasa hapo utulivu utapatikana? Ndani ya tendo la ndoa kuna hekima zake. Mungu amejalia pale katika jambo lile inapatikana hekima zake, mapenzi yanakuwa pale pale. Kwa sababu sidhani kama mume ametoka huko na hasira zake amekuja huko ndio haelewi. Unampatia vitu fulani, dakika mbili hasira zimetoka, mnapatana, mnaangalia mambo mengine. Lakini ndoa nyingi zimekuwa zina vurugu kwa sababu hili jambo watu hawazingatii, wanawake hawazingatii wajibu wao wanaotakiwa kuwafanyia wanaume. Mume na mke wakikosana, mume analala kwake, mke analala kwake, au mke anakimbia anaondoka kwao. Hii haki unamnyima mumeo, hii haki ni lazima wewe kumpatia. Na wanasihi wanawake katika hili, ikiwa imetokea mtafaruku kwa utatizo lolote, tambua kuna wajibu wa muhimu wa kumpatia mume katika jambo la tendo la ndoa. Tukija jambo la pili ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea haki ya mke ambayo anatakiwa kumpatia mume wake. Anasema wa alla tasuma yawma wahida ila alfaridhata, mwanamke asifunge hata siku moja, bimaana katika sunna, ila alfaridha, isipokuwa iwe ni funga ya faradhi. Mwanamke wewe huruhusiwi kufunga katika sunna mpaka upate idhini kutoka kwa mumeo. Lakini kuna wanawake wengine leo wakajifanya wacha Mungu, hapati idhini kwa mumewe, hapokei chochote kutoka kwa mume, yeye anajiamulia, mimi ndio nimeamua nafunga. Wewe unafunga vipi idhini hujapata kwa mumeo? Umemuomba idhini, utafunga vipi sunna? Sasa faida yake, hebu tizama Mwenyezi Mungu anavyosema kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema fa in fa'alat, akifanya hivyo huyo mwanamke akafunga bila kupata, akafunga sunna bila kupata idhini kwa mumewe, athmat, anapata madhambi, hupati thawabu, unapata madhambi. Walam yutakabbal minha, wala saumu yako haiwezi kukubaliwa. Hapa inaonyesha sana kwamba hili mume ana umuhimu mkubwa. Ndio ile aya tunarudi nyuma, inna fi dhalika la ayatan liqaumi yatafakkarun, inna fi dhalika liqaumi yatafakkarun. Haya ni mazingatio kwa watu wenye kutafakari. Wajibu ukikosekana katika ndoa, kila mmoja akikosa wajibu wake, hakuwezi kuwa na utulivu. Lazima ifikie hatua mwanamke, ukiwa mwanamke basi ufuate sheria na wajibu unazotakiwa kwa mume. Leo kuna maneno ambayo yapo kwa wanawake. Napenda kukumbusha hili jambo. Si mwanamke tu ambaye ndio anataka furaha, kwamba yeye ndio afanyiwe furaha tu na mume. Hata mwanaume pia naye anataka furaha. Wewe mwanamke ambaye ukitegemea, wewe hutaki kumpatia mwenzako furaha, kwamba yeye ndio akupatie tu kila siku kila siku, ndani ya ndoa hakuwezi kuwa na furaha maisha. Lakini ukiitaka furaha, basi nipe nikupe, mpatie furaha mume, mume naye atakupatia furaha, mtaishi vizuri sana kwa amani. Zingatia hilo. Lakini pia jambo la tatu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema wajibu ambao anatakiwa kuufanya mke juu ya mumewe. Anasema wa an la tu'tiya min baitihi shay'a illa biidhnihi, Mwanamke hatakiwi kutoa kitu chochote nyumbani kwake cha mume isipokuwa mpaka apate idhini kwa mumewe. Imekuwa mtihani, mume anasafiri kidogo tu, atoka zake Unguja hapa, ndio labda aenda Dar es Salaam. Wanakuja ndugu zako kutoka shamba huko, we unakusanya masherisheri, umetoa ndio vitu vyote alivyomnini, labda mume ndio kakusanya, labda ndio mwenyewe kajipangilia hapo, mchele huu utawasogeza kidogo mpaka kesho kutwa. Unabeba mchele, umebeba sherisheri, umebeba mhogo, nguo yake ambayo alitakiwa aivae mwenyewe ndio kaipanga sikukuu, unawapa ndugu zako. Haujapata idhini kwa mume. Vipi ndoa itapata utulivu? Hata kama mume atakuwa amenyamaza, lakini anaungulika moyoni, hawezi kuwa mapenzi tena na wewe. Sheria inahukumu chochote kile ambacho utakachokitoa katika nyumba yako lazima umfahamishe, tena umuombe mume wangu bwana, kuna kitu hichi ninataka kukitoa ndani, tumpatie mtu fulani, unasemaje katika hili? Ah, hicho bwana naona kitoe. Akisema hivyo akipatia, basi akiamua kukitoa lakini kwa idhini yake, unapata thawabu. Kwa nini tunafanya mambo ambayo hayajaamrishwa katika dini? Anaendelea kusema Bwana Mtume, fa infalati, mwanamke huyo akifanya hivyo, kutoa kitu chochote katika nyumba yake cha mume na kumpatia ndugu yake au rafiki bila idhini kutoka kwa mume wake, kana lahu ajrahu, malipo yanakuwa kwa mwanaume. Hata kama umetoa kwa siri 200, ile 200 ukampa, ameiacha mumeo, hujamuomba, hujamtaka yeye kwamba bwana nataka tumpe kitu mtu fulani, ukampatia, basi malipo yanakuwa kwake mwanaume. Wakana alaiha alwizra, madhambi yanakuja kwa mwanamke. Sasa unaweza ukajifanya mwema, vitu ambavyo mumeo yeye mwenyewe amevipangilia, ameviweka ndani, ukaamua utoe uwape ndugu zako. Usidhani unapata thawabu, unapata madhambi makubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na thawabu anazipata mume. Tukumbuke, inna fi dhalika liayati liqaumi yatafakkarun, haya ni mazingatio kwa watu wenye kutafakari. Tukizingatia haya, mawaddatan wa rahma yatapatikana, mapenzi na huruma itakuwepo ndani ya ndoa, sakina itapatikana, utulivu utapatikana. Lakini wajibu mwingine ambao mume anatakiwa kuupata kutoka kwa mkewe, wa an la takhruju min baitihi illa biidhnihi, mwanamke hatakiwi kutoka ndani ya nyumba yake mpaka apate idhini kutoka kwa mumewe. Wewe umeaga safari moja tu, ah bwana natoka hapa. Wapi unaenda? Naenda Pwani Mchangani. Ukitoka Pwani Mchangani unaunganisha, ukitoka hapo rudi Bububu. Hujamtaarifu mume hapo, umeunganisha umeenda Bububu. Umetoka hapo umekwenda kwenye vikundi. Umetoka kwenye vikundi umeunganisha tena Daraja Bovu. Umetoka tena huko. Umeaga safari moja, unaunganisha unganisha safari bila kumpa kutaka idhini kwa mume. Ina maana safari zako nyingine tena za siri. Usidhani jambo la siri unalolifanya kwamba halifahamiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ye hafi, la yamutu, ye hafi. Kwa hivyo i'mal mashita kama tudini tudanu, fanya utakavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Hakuna kitu cha siri kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye hafi, anaona kila kitu. Fanya mambo yako kwa siri, mfiche huyo mume, toka mwenyewe safari zako bila kuaga. Kwa Mwenyezi Mungu unapata madhambi makubwa sana. Tena akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallam, fa in fa'alat, mtu akifanya hivyo, laanaha Allahu wa malaikati, analaaniwa mtu huyo pamoja na malaika. Mwenyezi Mungu anamlaani mtu huyo pamoja na malaika, alghadhabi hatta tatuba au turaja. Malaika wa ghadhabi wanamlaani mtu huyo, mwanamke huyo ambaye anatoka katika nyumba yake bila kuaga, anatoka kwa kuunganisha safari safari bila kutoa taarifa kwa mumewe katika safari hizo. Analaaniwa na malaika hao mpaka atakaporejea nyumbani kwake. Ukiaga kuna kitu gani? Mume wangu bwana, ninatoka hapa naenda safari fulani, nikitoka hapo nitaunganisha, nitakwenda safari fulani ndio nitarejea. Lakini angalia, Mwenyezi Mungu anajua zaidi, ametufundisha huu ni ustaarabu.
Unapotoka safari ukamuaga ile ndugu yako tu wa karibu, ukamuaga akakwambia insha Allah ufike salama, basi dua ile inakuwa ni yenye kupokelewa kwa haraka. Amekuombea dua. Au unatoka tu kama mkimbizi, huagi. Haya, umekwenda huko umegongwa na gari umekufa, mpaka watu wakaja kupata taarifa leo. Kwa hiyo kuna ustaarabu ambao Mungu ametutengenezea kwetu sisi ili kuwepesisha, kutupa wepesi wa maisha. Na kuna sihi wewe mwanamke ambaye unaona ndoa yako imekuwa ni ngumu sana. Ndoa si ngumu, lakini kitu ambacho kinawafanya watu wakaona ndoa ni ngumu ni kuto kufuata sheria na wajibu ambao Mungu amewawekea. Tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema hilo la kutoka nyumbani bila kuaga si kwamba kwa mtu ambaye ni Muislamu tupu, wa inkana dhalima, hata kama asiwe si Muislamu, lakini ili mradi yuko katika ndoa anatakiwa kumuaga mumewe. We hata kama uwe si Muislamu, uko katika ndoa, unapotoka unatakiwa kumuaga mumeo. Huo ndio utaratibu alotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hizo ndio haki na wajibu ambao tunatakiwa kushikamana nao. Wanawake wote wapate hizi haki ili mradi ndoa zipate kutulia. Leo ndoa zimekosa utulivu, watu wamekuwa wakikimbizana, talaka zimekuwa nyingi kwa sababu watu hafuati wajibu. Kila mmoja hamfanyii mwenzake katika haki zake. Kwa hiyo kwa kuwa haki zinakosekana, tumekuwa tunaishi kama wakimbizi, hatueleweki katika ndoa. Leo katoka huku kaachika, kaenda kwingine kaachika, kaenda huku kaachika, lakini kule ni kutokufuata wajibu. Hauna mkosi. Wengine nasema mimi nina mkosi bwana, kila nikiolewa leo naachika. Jitafsiri kwanza, wewe una tabia gani? Je, unafuata haki na wajibu ambao umepangwa kwa Mwenyezi Mungu? Kama wewe hufuati haki na wajibu ambao umepangwa au kufanya juu ya mwenzako, ukiwa unaachika kila siku, tizama hizo mambo unafanya. Kwa hiyo hili litakurekebisha. Lakini Mwenyezi Mungu amewapa opportunity kubwa sana hawa wanawake. Wana mambo machache sana ambayo yanaweza kuwafanya nyinyi kuingia peponi, tofauti na wanaume. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema katika hadithi. Bwana Mtume anasema, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema idha sallatil mar'atu khamsaha, pindi akiswali mwanamke swala zake tano. Kiuhakika sa akaswali swala zake tano mwanamke, waswamati shahraha, na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa khifdhati farajaha, na akahifadhi utupu wake, bimaana hakutoka nje ya ndoa, hakutoka nje ya ndoa kwa mtu yote. Wa taati zaujaha, na akamtii kumheshimu mumewe, Dakhalatil janna, basi mwanamke huyo anaenda peponi. Mambo matano tu: kuswali swala tano, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuhifadhi utupu wako usizini, kumtii mumeo, na lingine, mambo matano, mambo manne hayo, basi dakhala aljanna, unaingia peponi. Sasa kwa nini hatufuate sheria na utaratibu? Tuweza kusema tunaziona ndoa ni ngumu, lakini ndoa hazina ugumu wowote. Ugumu tunaoleta sisi, ugumu mkubwa uliopo katika ndoa, watu hawafuati wajibu na sheria. Yaani wanaishi tu katika ndoa, mtu hana chochote katika ndoa anachokijua, hana elimu yoyote katika ndoa anayojua. Kwa hiyo unaweza ukawa umeambiwa na mumeo, bwana kule usiende ukae hapa, au bwana ananitesa bwana. Anakutesa yeye, lakini ile ananitesa anasema kwa sababu hana chochote anachokijua. Lakini pia hata viongozi wetu wameturahisishia sasa hivi. Zanzibar yetu imekuwa ni mashallah. Mufti wetu Mwenyezi Mungu amjalie kheri na baraka, ameweka darasa za ndoa tena bure zinapatikana. Kwa hiyo hii ni fursa kwa nyinyi wanaume kuwapeleka wake zenu waende wakasome. Ndoa bila elimu hapo ni mtihani, hakuwezi kuwa na sakina, hakuwezi kuwa na utulivu ndani ya ndoa kama watu hawatakuwa hawana elimu ya ndoa. Kwa Kwa sababu kila mmoja akisoma atafanya yale ambayo aliyosomeshwa. Tofauti aliyesoma na asiyesoma, yule aliyesoma anafuata kile alichosoma, lakini huyu asiyesoma anafuata matamaniwa yake, nafsi yake vile inavyomtuma. Kwa hiyo chochote kile utakachomwamrisha katika kheri, kwa kuwa yeye hakijui, anaona ni mzigo mzito kwake, anaona anaonewa, lakini sheria ndio inahukumu hivyo. Sasa kama ataona anaonewa, ataona anavumilia, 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 mwisho wa siku anashindwa, anaachia ngazi. Na mtu asiyesoma bwana ni mbishi kweli kweli. Kila siku utakuwa wewe ndio mwenye makosa unaonekana. Kila siku unaonekana una makosa. Hebu tudarasishe hawa wanawake jamani, pateni elimu ya ndoa ili mjue haki ambazo mnatakiwa kuzipata kutoka kwa waume zenu na nyinyi ambazo mnatakiwa kuwapatia waume zenu. Lakini pia wanawake kutokana na kuto kuzijua haki zao wamekuwa wakifanya mambo ambayo ni tofauti, tena makubwa, machafu makubwa, mengine yanawapatia makosa. Leo mke aweza adiriki akaamua kwamba tena ana rafiki wa kiume, kwamba rafiki yangu anapanga wenyewe. Huyo mwanamke yumo katika ndoa, ana rafiki yake swahiba huyo, wanapanga wenyewe, wanapangua wenyewe, wanakutana sehemu, wanapiga stori. Huyu yuko katika ndoa anapanga na mtu ambaye si maharimu wake, bimaana hana unasaba wowote katika familia na ndugu wa mume wala si ndugu yake huyu mwanamke. Anakwambia bwana, kakaangu yule. Kakako huyo umezaliwa naye huyo, si anaweza yeye akakuingilia akakuzini. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyokemea jambo hili. Anasema antukallama nisaa illa biidhni azwajihinna, msiwasemeshe wanawake, wanaambiwa wanaume msiwasemeshe wanawake wanawake za watu mpaka mpate idhini kutoka kwa waume zao. Bwana, nataka nizungumze kidogo na shemeji hapa, kuna kitu nataka nini? Haya sawa. Lakini kuja kukuta jitu linapiga simu saa 8 usiku, bwana vipi? Sasa basi kesho tukutane kule kwenye madagaa. We mke wa mtu apiga simu saa 8 usiku, mkutane kwenye madagaa kesho. Idhini hajapata kwa mume. Sasa hizi ndoa zitapata vipi sakina? Zitapata vipi utulivu? Kwa hivyo nahusia nafsi yangu pamoja pia na kuwakumbusha wanawake, zingatieni wajibu wenu katika ndoa. Zingatieni kuwapatia wajibu wenu ambao mnapaswa kuwapatia hawa waume katika ndoa, ndio amani itapatikana. Lakini kama mnategemea nyinyi ndio mfanyiwe tu bila kuwafanyia hawa wanaume kutekeleza wajibu wenu, basi mwisho wa siku ndoa inakuwa ni mvurugano, hakuna mafahamiano wala maelewano. Ili maelewano yapatikane, kila mmoja atekeleze wajibu kwa mwenzake. Wa hadha, assalamu alaikum ala man ittabaa alhuda.